Wa nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akipiga kelele sana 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 kwamba sasa ni wakati wa uchumi wa viwanda, si ndio? Kwamba kila mtu anatakiwa ajikwamue kiuchumi, si ndio? Kuanzia ngazi ya familia mpaka ya taifa. Lakini sasa sisi wanawake pia bado tuko kwenye ile kundi la watu wanaonyanyasika. Mko katika ngazi ya familia, kipato cha baba hukijui, si ndio? Na ukimuuliza ni mkali kweli kweli. Wewe unataka kwani wewe uone amri hapa ndani? Kwa hiyo kula tu peke yake inatosha, si ndio? Kila ukimuuliza sasa bajeti watoto, usinisumbue mimi, yaani ni mkali hataki hata kusikia. Huo unaitwa ukatili wa nini? Lakini pia kuna yale mambo ya kifamilia ya kiuchumi ambayo mnayapanga kwa pamoja, lakini mwisho wa siku haupewi nafasi hata ya kutoa mawazo. Kuna dada mmoja na mume wake waliwahi kuishi muda mrefu, wamefika wakakubaliana, mwanaume akasema mimi ndio baba wa familia, kwa hiyo kila kitu nitafanya mimi. Sawa sawa, wakaanza kuishi. Mwaka wa kwanza, wa pili, wakazaa mtoto. Yule dada hashirikishi chochote, yuko tu pale. Sasa mwanamke ana pesa, mwanaume ana pesa, lakini mwanaume akaanza kuumwa tu, kisa anaambiwa naomba hela ya chumvi, alafu kumwambia mke wake, mbona wewe unafanya kazi hata chumvi huwezi kununua? Hamwambii wala hawezi kumwambia. Siku akaenda kwa daktari, unaumwa nini? Ah, mimi naumwa tu. Pima magonjwa yote, hakuna anachojua. Ikabidi wataalamu watafutwe kuanza kuzungumza na yule bwana. Zungumza naye, sasa kwani mnaishi? Sasa tuna amani kweli kwenye ndoa yangu. Tatizo ni nini? Nasema yaani mimi sielewi. Ehe, masuala yenu ya kiuchumi. Hapo sasa ndio umeongea. Mimi kwa kweli tangu nimeoa mke wangu hajawahi kununua hata bakuli. Kwa nini? Asijui, na hela anazo nyingi tu. Hata chumvi, yaani alikuwa wakati mwingine chumvi ikiisha ananipigia simu. Kwa hiyo asema ndio, yaani sijui. Kaambia basi sikiliza, haina shida. Tukamuita mke wake. Mke naye tukamwambia mbali, tukazungumza, tukazungumza. Tukafika hapa sasa, kwa kweli mimi bora mmeniuliza kwenye hilo eneo. Yaani mimi wangu tunaishi vizuri, hatujawahi kugombana, tuna amani zote. Na kila kitu yeye anafanya. Lakini mimi pia nilikuwa natamani nifanye, ila sasa hakuwahi kunipa nafasi. Tukaambia nendeni mkazungumze, kwa sababu kumbe mume wakati anaona mimi ndio mwanaume wa nyumba hii, sitaki ufanye chochote. Kwa hiyo naye tena anamuuliza hata rangi na pako ya nyumba, anasema nitamani niseme basi mwangu tuweke hata rangi ya kijani. Hana nafasi kwa sababu ameambiwa ndio mwanaume. Kwa hiyo tulipo kabisa sasa, kwa sababu wewe baba ndio ulitamka. Na ulichokitamka sio kwamba ni Biblia haiwezi kubadilishwa. Hata katiba huwa zinabadilishwa jamani. Nendeni mkapange upya. Huwezi amini ile ndoa imepona. Wana amani ya ajabu. Kumbe baba yule alikuwa anaumia, anaumwa, hajielewi ugonjwa unaoumwa. Alikuwa anashindwa kumwambia mke wangu, unashindwa kununua hata chumvi. Lakini alisahau kwamba alimwambia mimi ndio baba wa. Umeona? Sio kama naeleweka kina mama. Kwa hiyo tushirikishane katika maamuzi hasa ya kiuchumi. Mume wangu nimepata 200 hii hapa, tunafanyaje? Mke wangu kuna 200 hii hapa, tunafanyaje? Lakini usipopewa hiyo nafasi, ndio shida inapokuja na migogoro ndipo inapoanza, si ndio jamani? Na hizo ndio changamoto tulizonazo wamama wengi. Lakini pia kina mama wakipata pesa wamekuwa ni tatizo katika familia nyingi. Mimi namlisha, niko Chunya siku moja naongea na jamii. Mimi kwa kweli afande siwezi kabisa. Yaani nitafute nimlishe alale, alilale, siwezi. Anakataa kabisa. Si kama naeleweka. Hataki kumlisha na wala kumhudumia, kumpa haki zake za msingi. Je, huyo baba atabaki? Hatobaki.